Ni ufuatilizi tu wa kile ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikiagiza kwamba kianze leo, wananchi wasikilizwe, watatuliwe changamoto zao na maisha mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Na bahati iliyoje ni kwamba baadhi ya wananchi ambao tayari wamekwisha kusikilizwa, kila mmoja anaonyesha kuridhika vya kutosha na baadhi ya mambo ambayo yametendeka kwao na vile ambavyo wamehudumiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza pia na wengine mbalimbali, kuwasikia na kuona kile ambacho wamekipata, wameridhika nacho ama vinginevyo, ili tu kuhakikisha basi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Nizungumze na bibi yangu hapa kidogo. Bibi, shikamoo.
Marhaba.
Niambie unaitwa nani bibi, umetokea wapi?
Mimi nimetokea pale nani Maji ya Chai Sabato pale.
Maji ya Chai. Umefika hapa saa ngapi kwa mkuu wa mkoa?
Nimefika asubuhi kama kwenye saa 4 hivi.
Nini ambacho kinakusumbua bibi, ambacho kimekuleta hapa kwa siku ya leo?
Mi kwa kweli ni mambo mengi yananizibu kwa sababu.
Pole bibi. Bibi pole. Na mtazamaji, bibi huyo ameshindwa kuzungumza kabisa na changamoto zake nyingi ambazo zinamsumbua. Lakini yote kwa yote mtazamaji, ni kuona tu vile ambavyo wananchi wanakabiliwa na mengi, lakini bahati nzuri ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikiona, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anazungumza wazi kabisa, hatosherehekea sana kuketi kwenye kiti cha ukuu wa mkoa hapa Arusha, ili hali wananchi wanalia dhidi ya changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia ama masaibu mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyapitia. Kwa hiyo kuanzishwa hata kwa program kama hii ya kusikiliza kero za wananchi basi ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwafuta machozi wananchi, kuwafuta machozi wazazi wetu ambao kimsingi wanataabika pia na mambo mbalimbali. Kwa bahati mbaya bibi ameshindwa kabisa kuzungumza na sisi, na nitarejea kwake pia baadaye kidogo hali ikiwa njema, ili kuona kile ambacho atakuwa anakizungumza. Bibi yangu pole sana, Mwenyezi Mungu naamini atakusaidia na changamoto yako pia leo itapata majibu chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mtazamaji, bado tunazidi kuzungumza na wananchi mbalimbali kuwasikia kile ambacho wako nacho, changamoto ambazo zimewaleta hapa kwa siku ya leo. Nizungumze na kaka hapa.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.